Na Rais wa Liberia Joseph Boakai ametangaza kuwa mshahara wake ataupunguza kwa asilimia 40. Ikumbukwe kuwa Februari mwaka huu rais huyo alitangaza kwamba mshahara wake wa mwaka ni kiasi cha dola 13,400 ambao ni sawa na takriban shilingi milioni 30 za Tanzania, ambayo ni wastani wa shilingi milioni 2,500,000 kwa mwezi. Kwa punguzo hilo inamaanisha kwamba rais huyo sasa atakuwa anapokea mshahara wa dola za Marekani 8,000 kwa mwaka, sawa na takriban shilingi milioni 20 kwa mwaka, ambayo ni sawa na shilingi milioni 1,600,000 kwa mwezi. Mishahara ya serikali imekuwa ikichunguzwa vikali hivi karibuni, huku wa Liberia wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, ambapo takriban mtu mmoja kati ya watano anaishi kwa chini ya dola 2 za Marekani kwa siku katika taifa hilo. Hatua ya Boakai inafuatia ile mtangulizi wake George Weah ambaye alikatwa asilimia 25 ya mshahara wake. Wengi wa wananchi katika taifa hilo la Afrika Magharibi wamepongeza uamuzi huo, lakini wengine wanashangaa iwapo kweli ni kujitolea kutokana na kwamba bado anapokea marupurupu kama vile posho ya kila siku na bima ya matibabu.